Nini wanaume wanakuwa wapweke kuliko wanawake? Sababu tumeona kwamba tabia za wanaume na wanawake hazifanani, lakini ni tabia gani zinamtofautisha mwanaume na mwanamke hususan kwenye upweke? Upweke ni hali ya mtu kujiona yuko mwenyewe peke yake, hawezi kusema vitu vyake vya ndani kwa watu wake wa karibu au kwa mtu yoyote yule. Na unaweza ukawa umezungukwa na watu wengi lakini bado uko mpweke kweli kweli. Sasa mtu atashangaa kwa nini? Ni kwa sababu kwamba je, watu unaowazunguka au wanaokuzunguka unawaamini katika kiasi gani mpaka kuweza wewe kushare nao vitu vyako unavyoviamini au vitu vyako vya karibu. Kwa hiyo tuangalie kwamba je, ni sababu gani zinafanya wanaume wawe wapweke kuliko wanawake. Sababu ya kwanza, wanaume wengi hawapendi kuonekana dhaifu mbele ya watu wengine. Maana yake kwamba hakuna mwanaume anayetaka kuonekana dhaifu. Ili kuepukana na mtazamo huo, ni rahisi kuyafungia moyoni yale yote anayoyafikiria ili kukabiliana na udhaifu wake. Tunapokaa wanaume kibiolojia, mwanamume ametengenezwa kuweza kupambana na changamoto mbalimbali. Ndio maana hata mtoto mdogo akiwa anakuwa akipigwa huko na watoto wenzake, kama ni mtoto wa kiume, mama anamwambia kesho usirudi unalia hapa, naye akikupiga na wewe mpige. Maana yake tangia utoto tunatengenezwa hali ya kukabiliana na udhaifu. Sasa utakuta mwanamume katika mazingira ambayo yeye ataonekana ni dhaifu kwa jambo lolote lile, ni bora akakaa kimya ili kulinda kutokuonekana ni dhaifu wa jambo hilo. Sasa mwisho wa siku anakuwa yupo katika hilo eneo kimwili, lakini kihisia, kiakili na kimtazamo anakuwa yuko mbali sana sana sana. Lakini hii haijengwi tu ukubwani, inatengenezwa tangia pale mtoto anapoanza kukua na katika jamii ambayo imemzunguka, na namna gani yale mapito mbalimbali katika makuzi ya mtoto yanajenga hiyo tabia. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza kwamba kutokuonekana wao ni dhaifu kwa watu waliowazunguka. Sababu ya pili, wanaume wengi wanakabiliana na hisia zao. Yaani wanaume hawazungumzi kuhusu hisia. Unajua mwanaume wanaume wengi wana hali ya kuhimili changamoto zao za ndani wenyewe. Sasa ile hali ya kuhimili changamoto za ndani wenyewe, maana yake wanakabiliana, wanapambana na hisia zao za ndani wenyewe. Na hii imejengeka ndani ya fikra za wanaume wengi kwamba kuzaliwa mwanaume halisi si kuzungumza hisia zako. Kwa hiyo wanaume wengi wanaogopa kuhukumiwa ama wanaogopa kuchekwa. Labda unaweza ukazungumza kitu ambacho unahisi hichi nikisema kiendane na mazingira haya, au naweza nikachekwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanaume anaona ngoja tu nipambane na hali yangu, yani nipambane na hizi hisia ambazo mimi zinanikabili. Na hata kwenye ndoa kwa mfano, akiona kwamba ninachotaka kuzungumza au ninachotaka kusema kwa mke wangu kitashusha ile respect yangu kama baba wa familia, utakuta asilimia kubwa ananyamaza tu na kuona kwamba ile jambo nitakabiliana nalo mwenyewe. Sasa ile hali ya kukabiliana nayo mwenyewe ndio inakutenga na jamii inayokuzunguka, inakufanya uwe mbali nayo, ndio inasababisha uwe mpweke kuliko wanawake. Ukiangalia mwanamke leo hii akienda hata saluni ambayo yeye ni mara ya kwanza kwenda, utakuta anatengeneza mazoea ambayo kama wale watu wa saluni amejuana nao miaka kadhaa nyuma, kumbe ameenda tu mara moja na amekutana nao na hivyo. Kwa hiyo mwanamke ni rahisi zaidi kuchangamana na watu na kuua upweke wake kuliko mwanaume. Na sababu nyingine ni sababu ya kiusalama. Unajua wanaume wengi hawashirikishi watu wao wa karibu siri zao za ndani. Yaani utakuta mwanaume ana labda ameoa, ana mke, ana nini, lakini kuna vitu vingine anafanya yeye hata mke wake ajui. Na katika namna ya kutunza siri kwa sababu za kiusalama, sasa utakuta mwanaume ana vitu vingi zaidi ambavyo anawaza mwenyewe katika dunia yake, katika akili yake kuliko mwanamke. Kwa hivyo basi inasababisha sasa asiwe katika mazingira yale ambayo wewe yanaweza kuwa sawa na mazingira ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni sababu za kiusalama inasababisha pia wanaume wawe wapweke kwa ajili ya kutunza siri ya vitu vyao wanavyovifanya, aidha vya kifamilia, aidha vya kimaendeleo, aidha kazini ama sehemu nyingine. Sababu nyingine ambayo inafanya wanaume wawe na upweke kuliko wanawake ni upekee. Hakuna mwanamume anayependa kuonekana yeye ni wa kawaida. Anayependa yani anataka aonekane yeye ni special kuliko mwingine. Na hakuna mwanaume anayependa kuonekana yeye ni chini ya mwingine. Na baya zaidi, badala ya kujitahidi kuishi kwa kuboresha uwezo waliojaliwa labda na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo mwanaume anataka aonekane kwamba mimi ni bora kuliko mtu mwingine. Sasa katika kuonyesha ule ubora wake kuliko mtu mwingine, ndipo hapo sasa anafikia muda anafanya vitu vingine peke yake zaidi, akiwa chini ya carpet tunasema, ilikuwa kimya kimya zaidi kuliko kushare na watu. Sababu nyingine ambayo kwa leo itakuwa ni sababu ya mwisho, lakini zipo nyingi, ni uchache wa nafasi za urafiki. Yaani wanaume hawana marafiki wengi kuliko kama wanawake. Unajua kama nilivyosema awali kwamba mwanamke ni social agent mzuri, kwamba popote anaweza kuanzisha urafiki na tofautisha na wanaume. Mwanaume mpaka kuanzisha urafiki na yeye, maana yake amekuamini kwenye masuala yake, ana uhakika na wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku anaona sasa huyu ni mtu sahihi wa kuweza kubadilishana naye mawazo na kushare naye vitu vyangu ambavyo nahitaji kushare naye. Kwa hiyo sasa hiyo namna ugumu katika kuanzisha urafiki au katika kumwamini mtu au kuwa na marafiki wengi ndio unaosababisha mpaka yeye pia kuweza muda mwingi kuwa mpweke na kuweza kufanya mambo yake mwenyewe, na mwishoni tunaona kabisa kwamba wanaume ni wapweke kuliko wanawake.